Wakati huku kwetu tukiendelea kupambana kujitafuta, kuna watu walianza kujipata tangu wakiwa wadogo kabisa.
Soko la filamu nchini Marekani limetuletea matajiri watoto duniani ambao walivuta pesa nyingi katika filamu, tena kwa episodi moja tu.
Kwa maokoto ambayo walikuwa wanayachukua huku kwetu, unaweza kutengeneza hata filamu 10 zenye bei kubwa tu.
Sasa wafuatao ni baadhi ya wahusika waliolipwa pesa nyingi kwa episodi moja tu, tena wakiwa na umri mdogo kabisa.
Namba 10 ni Selena Gomez, msanii wa Marekani ambaye hivi karibuni alitangazwa kuwa bilionea. Selena alianza kutambulika akiwa mdogo kabisa kupitia filamu na muziki. Selena alishiriki katika tamthilia iliyoitwa Wizard of Waverly Place yenye misimu 6 kuanzia mwaka 2007 hadi mwaka 2012. Akatengeneza pesa nyingi sana akiwa na umri mdogo tu, ambapo alikuwa akichukua dola za Kimarekani 30,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 81.3 za Kitanzania kwa episodi moja tu.
Namba 9 ni Victoria Justice. Nyota mwingine aliyetengeneza pesa nyingi akiwa na umri mdogo ni Victoria Justice, ambaye alianza kupata umaarufu kupitia filamu ya Jamie Lynn Spears Tara na baadaye akahusika katika filamu ya Zoey 101 ambapo alitengeneza pesa nyingi sana humo. Alikadiriwa kuchukua kiasi cha dola za Kimarekani 50,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 136 za Kitanzania.
Gary Coleman ameshika namba 8. Huyu anaingia kwenye orodha ya vijana wadogo waliotengeneza pesa nyingi katika filamu, ambapo zamani kidogo miaka ya 1978 hadi mwaka 1986 alihusika katika tamthilia ya Different Strokes ambayo ilimpatia umaarufu na utajiri mkubwa, ukizingatiwa wakati huo pesa ilikuwa na thamani kubwa sana, na alikuwa akichukua dola 70,000 ambazo kibongobongo ni sawa na shilingi milioni 180.
Namba 7 ni Mary Kate na Ashley Olsen, maarufu kama Olsen Twins. Mwaka 2007 walitajwa kama waigizaji matajiri walipofikisha utajiri wa dola milioni 100. Mapacha wa Olsen walianza kujizolea umaarufu wakiwa wadogo sana katika tamthilia ya Full House mwaka 1987 hadi 1995, ambapo walitengeneza kiasi kikubwa cha pesa, pia wakilipwa dola 80,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 218 za Kitanzania.
The Modern Family ni namba 6. Hiki ni kikundi cha waigizaji kilichoundwa na Sarah Hyland, Nolan Gould na Rico Rodriguez waliohusika kwenye tamthilia ya Modern Family, ambapo kwa misimu minne ya mwanzo walilipwa dola 70,000 na baadaye kupanda mpaka dola 125,000, na hiyo ni kwa episodi moja tu, ambapo kibongobongo ni sawa na shilingi milioni 340,555,000.
Namba 5 inashikiliwa na Frankie Muniz. Frankie Muniz kupitia tamthilia ya Malcolm in the Middle iliyokuwa ikiruka kupitia kituo cha television cha Fox kuanzia mwaka 2000 hadi 2006 aliingia kwenye rekodi ya waigizaji wadogo waliotengeneza pesa nyingi kupitia tamthilia hiyo, ambapo alitengeneza kiasi cha dola za Kimarekani dola 150,000 ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 400 za Kitanzania.
Namba 4 ni Miranda Cosgrove. Mwaka 2012 Guinness walimtaja kama mwigizaji wa kike aliyetengeneza pesa nyingi kwa mwaka. Miranda alitengeneza pesa nyingi sana kupitia filamu ya iCarly, ambapo katika episodi 100 alitengeneza dola za Kimarekani milioni 18 na alikuwa akilipwa dola 180,000 kwa episodi moja tu, ambapo kibongobongo ni shilingi milioni 490.
Namba 3 inashikiliwa na Tyler Williams. Akiwa na umri mdogo tu wa miaka 12, Bwana Tyler Williams alijizolea umaarufu mkubwa kupitia filamu ya vichekesho ya Everybody Hates Chris iliyoruka kuanzia mwaka 2005 hadi 2009, ambapo alikuwa akikusanya dola za Kimarekani 250,000 ambazo ni sawa na milioni 681 za Kitanzania.
Namba 2 ni Angus Jones kupitia tamthilia ya Two and a Half Men iliyoanza kuruka tangu mwaka 2003 mpaka mwaka 2015. Angus amekulia Katika televisheni akijikusanyia dola 350,000 kwa episodi moja tu, ambapo ni sawa na shilingi milioni 953 za Kitanzania.
Na namba 1 inashikiliwa na Millie Bobby Brown. Millie Bobby Brown anaingia katika orodha hii akiwa kinara kupitia tamthilia ya Stranger Things ambayo ilianza kuruka mwaka 2016 mpaka sasa, huku Millie akiwa anachukua pesa nyingi kuliko mwigizaji yeyote wa umri wake na kumfanya kuwa tajiri mtoto akikusanya dola 350,000 ambazo ni sawa na shilingi milioni 953 za kibongobongo.
Hiyo ni orodha ya waigizaji waliotengeneza pesa nyingi wakiwa wadogo na kuwafanya kuwa matajiri katika umri mdogo zaidi. Imeandaliwa na Klaus Kabungu na kusomwa kwako na Mitimi the Creative.
Na mimi Kerin Batude. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare ili tukutane tena hapa hapa kupitia Global TV.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.